Kwa sasa ndo jina ambalo linahusika zaidi, wanaku nickname, yani wanakuita Kelvin Nashon mkata umeme wa nchi kwa siku za hivi karibuni, na Kevin mvunja kuni ambaye alikuwa anaonekana kwamba dimba la kati pale shughuli wanayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia hapo mwanzo zikawa zinazungumzwa stori za kwamba Kevin ndo mchezaji ambaye anacheza rafu zaidi, lakini kwa sasa hivi Kevin huyu ambaye ni mkata umeme wa nchi ndo mchezaji ambaye anazungumziwa kwamba anachezewa madhambi zaidi.
Mm. Ah, okay. Anasema napenda kutumia neno kwamba yule anaosema Kelvin Nashon ni mkata umeme, anacheza sana marafu, afai, na yule anaosema Nashon ni talented player, ana skills ya nini, wote wako sawa, wote waamini, wote waamini, kwa sababu kila mtu nimempa kile ambacho kinachomstahili.
Wote waamini.
Nikisema hivyo sijui unanielewa.
Yaani mpaka amezungumza kuna kitu
Yeah. Yaani kila mtu nimempa kile ambacho kinamstahili, ndio maana ameweza kumuongelea Nashon kwa namna aliyoiongea yeye.
amekiwa.
Kwa hiyo kuna namna labda umekutana na timu fulani ukafanya kitu ambacho kinawafanya wewe wakuongelee, na ndio maana wakaendelea kuliongelea hilo jina kwamba huyu mtu fulani hivi na hivi, lakini kumbe ni kwa timu yake, lakini kwa timu nyingine haiko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maneno ya mashabiki ya nje ya uwanja hajawahi kumtoa kwenye focus yake Kelvin Nashon.
Hata siku moja, kwa sababu wanasema ndo nature ya mashabiki, inabidi tu waongee.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tachosema yeye ndo kakiona. Kwa hiyo mimi najua na stay kwenye focus yangu mimi. Of course mimi nipo chini ya walimu wangu wanaonipa maelekezo. Kwa hiyo maadamu mwalimu ninachokifanya next time ananipa tena nafasi, inamaanisha kwake yeye kina faida kile kitu ninachokifanya.
Okay.
Lakini ningekuwa nafanya vile alafu washabiki wanasema oh, yuko hivi, alafu mwalimu anipangi, inamaanisha ningejua kuna kitu nakosea. Lakini kama ninafanya vile na mwalimu anaendelea kunipa nafasi, it means kile ndo alichoniagiza.
Okay.
Yeah.
Wachezaji ni baadhi ya wafanyakazi ambao muda wote watakuwa na mwalimu huyu leo, kesho watakuwa na mwalimu mwingine. Uliwahi kuwa na mwalimu, yani kocha ambaye alikuwepo kwenye benchi la ufundi na akaondoka katika benchi hilo la ufundi kama mchezaji ikakuumiza au kidogo yani ikawa imekutouch kuondoka kwake?
Kwenye timu nilizopita,
Peter, hey.
of course naweza nikasema kwa mchezaji ikitokea mwalimu ambaye anakuamini, anakupa nafasi, anakutreat wewe vizuri, alafu akaja akaondoka, ile inauma, yani inauma kabisa, inauma kwamba tulitamani. Nikichukulia mfano wa timu moja, timu ya nani, Geita, Geita Gold.
Geita Gold.
Kulikuwa kuna mwalimu anaitwa Inziro Felix na Master Wandiba.
Felix, yeah. Okay.
Ya, ni walimu ambao kiukweli ni wazazi. Yaani tulivyokuwa, sijui kwa mazingira mengine, ila mimi nilivyoishi, nilivyokutana nao, niliona ni kama wazazi.
Kwako.
Kwa hiyo walikuja wakaondolewa. Of course kunaweza kawa mtu ile wanasema transition inaweza kawa ina faida au ina hasara.
Nasara, yes.
Kwa hiyo sasa mimi kwa upande wangu sikujisikia vizuri kulingana na nilivyoishi nao. Au kuna kipindi nilikuwa EF, Mwalimu Maxime na Mwalimu Niza. Baada ya ligi tu kuisha waliondolewa.
Okay.
Hiyo pia mimi mwenyewe Kwa sababu unajua unapokuwa na mwalimu ameshakuzoea, umeingia kwenye system. Alafu once ligi inavyoisha anakuja mtu mwingine, inabidi mnaanza upya ujue.
Okay.
Kwa hiyo kama ulikuwa unapata nafasi, kuna wale ambao walikuwa wanapata nafasi wanaweza wakawa hawapati, wale walikuwa hawapati wakawa wanapata.
Nafasi.
Kwa hiyo hivyo.
Sawa, tunamshuhudia sasa Kelvin Nashon AFCON iliyopita, jina lake linaitwa kwenda kucheza michuano mikubwa barani Afrika. Ulijisikia vipi jina lako kuorozeshwa kwenye majina ya wachezaji wa timu ya taifa kwenda kucheza AFCON?
Yeah, of course nilijisikia faraja sana. It was a prestige kwangu mimi naweza nikasema, kwa sababu ukikaa ukiangalia yale majina unaona wachezaji ambaye anatoka kwenye timu za daraja la kati, unaweza ukanikuta ni mimi peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo unajaribu kuona ni wachezaji Tanzania kuna wachezaji wangapi ambao ni very talented players, umeelewa?
Player.
Na kwenye hii ligi yetu kuna viungo wangapi ambao ni bora sana, lakini na mimi nilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo cha kwanza niliheshimu, nilimshukuru Mungu kwa sababu yani kile kitendo cha mimi nimeenda AFCON kwa timu ya daraja la kati, achilia mbali kwenda AFCON, unaenda AFCON kwa timu gani? Kuna sometimes mtu yani actually timu yake inambeba, sijui umeelewa?
Okay.
Timu ina ushawishi, umeelewa eh? Ehe, sasa unatoka Pamba, unanielewa? Sijui Pamba ambao ina misimu mingapi sasa hivi? Miwili Kwenye ligi, alafu unaenda moja kwa kucheza mashindano ya Afrika kutokea Pamba.
Miwili.
Kwa hiyo inamaanisha Morocco jina la Pamba lilikuwa linazungumzwa kupitia mchezaji wake, sijui umenielewa eh?
Linazungumzwa. Ah, yes.
Kwa hiyo ile mimi kwangu ni kubwa sana ile. Yeah.
Pacha gani ambayo wewe Kelvin Nashon anaipenda sana? Yaani pacha ambayo Kelvin anaenjoy kucheza nayo uwanjani katika nafasi anayoicheza kwa wachezaji wa timu ya taifa.
Yeah, naweza nikasema nikicheza na mtu kama nikicheza na Fei, umeelewa eh? Fei, nikicheza na Muda, Kagoma.
Kagoma.
Yani unajua ukiangalia ni wachezaji ambao tumecheza nao mbali na timu ya taifa, tushakutana kutana sana kwenye hivi vilabu vingine.
Ah, okay.
Mfano labda naweza nikasema Gego.
Kagoma. Ah, okay.
Gego nilikuwa naye Singida.
Singida, yes.
Kagoma nishacheza naye sijui Geita. Hivyo kwa hiyo ni watu ambao tushazoeana, yani ukikutana last game ya timu ya taifa tumecheza na Muda. Tumedouble mimi na Mudathiri na tukacheza vizuri kabisa kwa sababu tushazoeana.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni wachezaji ambao na appreciate kwamba mnapokutana bado majanki, mna nguvu ya kupush, mnaweza mkafanikiwa jambo lenu.
Red card gani ambayo iliwahi kumuumiza sana Kelvin Nashon? Yani anatoka uwanjani afu game anaitaka, anaona kama yani hakustahili kabisa yani. Yani ni kweli red card kwa mchezaji inaumiza kwa sababu unaiacha timu ikiwa pungufu. Lakini ni red card gani ambayo unaona hizo ulionewa, haikufaa, yani ilikuumiza zaidi wakati unarudi dressing room?
Sidhani kama nishapata red card.
Hujawahi kupata red card? Bado?
Sikumbuki.
Na zile zote nginja nginja zote za uwanjani Kelvin hajawahi kupata red card. Inakupa picha gani?
Ya mimi naweza nikasema ni perception tu za watu kwamba